Afrika Mashariki weekend hii, mtazamaji, inang'oa nanga na taarifa kutoka Tanzania ambapo rais wa taifa la Tanzania John Pombe Magufuli ameweka bayana mshahara wake ambao anapewa kama huduma ya kuwa rais wa Tanzania. Magufuli ambaye amekuwa mwiba katika masuala ya ufisadi nchini Tanzania anapokea kima cha shilingi milioni 9 fedha za Tanzania, sawa na dola 4,000 za Marekani au shilingi 400,000 fedha za Kenya. Rajab Hassan anaarifu kutoka Tanzania.
Katika jamii kama hii ambayo watu wake wametopea katika lindi la umasikini wa kutupa, baadhi ya watumishi wa umma huvuna mishahara maelfu ya dola. Baada ya kuingia madarakani, Rais Magufuli alitikisa afisi za wakuu wa taasisi za umma alipokusudia kufika mishahara yao kutoka dola za Marekani 17,000 kwa mwezi hadi kufikia dola 4,900 kwa mwezi. Kabla ya kutekeleza hilo, Rais Magufuli alianika thamani ya mshahara wake na hivi karibuni amerudia kusema analipwa shilingi ngapi.
Nawaambia ukweli ndugu zangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Watu walifikia kwenye bodi fulani, ninyi kule hamjui kule, huku mimi najua. Wanaamua kwenda kufanya board meeting, hawakai Tanzania, wanaenda Dubai. Wapo na machifu executive wa namna hiyo wapo, na wakishaenda kule, ile board member wale wanakuja wanakaa, wanampandisha mshahara kwa mwezi mpaka milioni 40. Mshahara wangu mimi ni milioni 9. Naeleza ukweli. Nikasema hizi lazima tuzikate. Wao wamesomaje hawa? Anayetaka kufanya kazi afanye, na ambaye hataki aondoke. Tumezikata mwisho 15 milioni. Akiona hawezi aondoke. Wako wangapi hapa wa kufanya kazi hizo? Wengi tu, na wako committed.
Wavuja jasho katika mitaa ya Dar es Salaam sasa wanafahamu rais wao analipwa shilingi ngapi.
Unajua wananchi wengi tumepata mshangao sana kwa sababu kwa mimi kama yani nilipofikia hapa, kwanza kwa nchi zetu za Afrika hizi sijawahi kusikia rais anatangaza mshahara wake. Kwa jambo hili tumeona rais kwa kutaja mshahara wake hivi imetulia wazi, tumeona rais wetu mwaminifu sana. Utendaji kazi unatufaa.
Mimi inanifikia vizuri na nimefurahi kusikia hivyo. Nimefurahi sana, lakini kuna wengine labda watakuwa hawajafurahi kutokana ni labda mashambulizi, kwa nini apate labda hivyo, yani kwa nini nakuwa hivyo, utakuwa watu wanajadili kuhusu hilo, lakini kwa mimi binafsi nimeona ni vizuri sana.
Rais mwadilifu lazima afanye vitu kama hivyo, na rais ambaye sio mkweli hawezi kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu anaogopa ndani ya wananchi ataeleza nini, na huyu anaweza kufanya vitu kama hivyo kwa sababu yeye mwenyewe anajiamini.
Nimegundua ni rais pekee anayeacha na kuweka mambo yake wazi sana. Isitoshe hususani hata mambo yaliyopita haya ya sherehe, alizuia mambo fulani, akasema maendeleo yaonekane ya barabara. Kwa namuunga mkono kuweka vitu wazi, havileti hali fulani ya mashaka kwa Watanzania au kwa raia. Kwa anapojiacha wazi nasi tunakuwa na imani naye. Kwa nimependa sana kitu hicho.
Rais Magufuli anakuwa rais wa pekee barani Afrika kuweka hadharani mshahara wake. Rajab Hassan, Afrika Mashariki, KTN News, Dar es Salaam.
Naam, tuelekee kwa majirani wetu Uganda ambapo wabunge wawili ambao wapo katika upande wa upinzani walivamiwa katika makazi yao, na kulingana na wale ambao waliweza kushuhudia, inasemekana kwamba vilipuzi viliweza kutumika. Hii ni kutokana na kwamba kumekuwepo na mswada ambao unapinga umri wa rais kuweza kustaafu. Kwa mengi zaidi, Mary Kilobi na simulizi.
Mjadala wa kuondoa kipengee cha umri wa uongozi wa urais umeendelea kuleta tumbo joto nchini Uganda. Baadhi ya wabunge wanaopinga mswada huu wanadai kwamba wamepokea vitisho kwa maisha yao.
Juma hili guruneti zilitupwa katika makazi ya wabunge wawili wa upinzani ambao ni Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine na Allan Ssewanyana.
One of the grenades was thrown and it hit here, as you can see. Another hit here, according to the police. It even dug here. Then another one hit here. Now this is the bedroom of my eldest son. And when it exploded, I don't know, maybe it's by the grace of God that he didn't get hurt. There were three explosives.
Mapema wiki hii pia shambulizi liliripotiwa nyumbani kwa mbunge mmoja wa upinzani Moses Kasibante. Maafisa wa polisi ambao walionekana kutilia suala hili maanani walithibitisha uwepo wa guruneti hizo na kuahidi kwamba watakabiliana na hali hiyo ipaswavyo.
For all the three, police has quickly intervened, and we have established so far that these are factory-made hand grenades whose effect onto the victims is not big, is not fatal.
Wabunge walioshambuliwa ni baadhi ya wabunge waliotimuliwa kwa muda bungeni kufuatia kizaazaa kilichozuka bungeni wakati wa mjadala wa kuondolewa kwa kipengee cha umri wa urais. Mary Kilobi, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Kutoweka kwa Nnamdi Kanu, kiongozi wa kundi linalotaka kujitenga nchini Nigeria la Biafra, baada ya wanajeshi wa serikali ya Nigeria kuyavamia makao yake yaliyoko kusini mashariki mwa taifa hilo majuma mawili yaliyopita, kunatishia kuvuruga usalama wa nchi hiyo ambayo kati ya mwaka 1967 na 1970 watu zaidi ya milioni 1 waliuawa kufuatia vita vilivyoendesha na kundi la Biafra ambalo limekuwa likitishia kujitenga na Nigeria ili kuunda himaya yake. Ingawa jeshi la Nigeria limeshikilia kwamba hapakuwepo uvamizi wowote, nyumba ya kiongozi wa kundi lenye kujitenga la Indigenous People of Biafra imesalia na alama za uharibifu, mashimo ya risasi kwenye kuta na vioo vya madirisha vilivyovunjika ikiwa ithibati ya hayo. Aidha, yapo madai kwamba kwenye makabiliano hayo zaidi ya wanachama 20 wa kundi la Biafra waliuawa na miili yao ikabebwa na polisi. Sasa ipo hofu kwamba huenda usalama nchini Nigeria ukadorora hata zaidi. Tayari eneo la kaskazini mashariki limegeuzwa na kuwa ngome ya Boko Haram, na jinsi hali ilivyo, upo uwezekano kwamba kundi la Biafra linajipanga kuitwaa sehemu ya kusini mashariki likiwemo jimbo la Abia. Shadrack Miti, KTN News, Afrika Mashariki.
Naam, tukielekea Morocco ambapo ni magharibi mwa bara Afrika, ni kwamba jamaa 25 ambao waliweza kukamatwa kutokana na tuhuma za kuweza kusema kwamba magharibi mwa Morocco palikuwa basi ni eneo ambalo kulingana na serikali ya taifa hilo wameweza kuwapatelekeza. Walifikishwa mahakamani na kesi hiyo kuendelea. Vuguvugu hilo ambalo linafahamika kama Al-Harak liliweza kusema hayo katika kipindi kilichopita.
مكالمة هاتفيه من الخارج تدعي بان واحد السيد غادي
Hamid El Mahadoui is accused of having received a telephone call from abroad in which he was told that somebody was going to buy Russian tanks to bring them into Nador to establish the Republic Rif.
يشري شي دبابات من روسيا وغادي يدخلهم للناظور باش يثبتوا الجمهورية الريفية.
One would have to be mad to believe that.
وإلا شي واحد حماق بغى يثق في هذا، هذاك شغلو.
Using one's reason, it's possible to see that we've reached a very low level.
اما اذا استعملت المنطق الانساني كنظن حنا وصلنا.
أنهم يودون أن يرفعون شكايتهم لدى السيد الأمين العام لحقوق الإنسان المنضوي تحت مؤسسة الاتحاد الإفريقي ليبت في شكاياتهم المتعلقة بخروقات حقوق الإنسان وعلى رأسها.
Since Morocco is oriented towards the African Union, the detainees want to complain to the Human Rights Secretary General of the African Union regarding the human rights violations. The main complaint concerns the publication of a video of Nasser Zefzafi naked, the torture they suffered, and also the fact that Nasser Zefzafi and others were denied the defense of Mr. Ziane.
مهما كان هو بغض النظر أدين ب3 أشهر تم رفع العقوبة إلى سنة.
The trial of El Makhdoui, be it the one in Al Hoceima, where he was sentenced to 3 months in prison, and the 1 year, and also the dossier circulating before the courts, we consider all this violation of freedom of expression.
وكذلك خلفيات هذا الملف الذي يروج أمام المحكمة يعتبر السبب وجهة نظري الشخصية أنه يعتبر هو انتهاك لحرية التعبير، لأن الصحفي مهما كان هو بغض النظر أنه يعني كصحفي له.
The journalists have rights too.
Naam, tuelekee katika taifa la Madagascar ambapo ule ugonjwa wa plague unaonekana kuathiri baadhi ya raia kutoka taifa hilo.
Na kwa sasa takwimu zinaonyesha kwamba watu 24 wamefariki kutokana na ugonjwa huo, huku wengine 130 wakiendelea kutibiwa katika hospitali kadhaa kadhaa katika taifa hilo. Na baadhi ya miji 11 iliyoko katika mji taifa la Madagascar, samahani, yameweza kuripotiwa ikiwemo mji mkuu wa Antananarivo. Ripoti hii ni kutokana na ile ambayo imeweza kutolewa na Shirika la Afya Duniani WHO.
On est en période épidémique, ça veut dire on est en pleine période saison pesteuse, il y aura encore des cas.
We are in an epidemic period, which means we're in the middle of a plague season, which means there'll be more cases.
À l'hôpital militaire, il y a
At the military hospital, there's only one case being treated now.
qui est traité maintenant.
At the Ambohindriana Hospital.
À l'hôpital Ambohimiandra, il y a 6 cas qui est traité maintenant.
At the Befelatanana Hospital, there are two cases being treated now.
À l'hôpital Befelatanana, il y a 2 cas qui est traité maintenant.
The rest come down. What does that mean? Cases seem to be increasing, but we are handling the cases we've been able to identify.
Le reste, calme. Qu'est-ce que ça veut dire? Le cas semble augmenter, mais on arrive à maîtriser les cas qu'on a pu identifier.
Là, vous avez vu tout à l'heure, on a fait d'abord, depuis ce matin, la sensibilisation des élèves, parents d'élèves, des personnels enseignants, personnel administratif.
Since this morning, we have been raising awareness among students, parents, teachers and administrative staff, raising awareness about transmission, symptoms of the plague, and from this afternoon onwards, thanks to the help and contribution of the Ministry of Health,
La sensibilisation sur la transmission, sur les symptômes de la peste. Et à partir de cet après-midi, grâce à l'aide et la contribution du ministère de la Santé, on est en phase de désinsectisation de toutes les écoles à Tana ville.
we're in the phase of disinsectization of all schools in Tana City.
Zany a, tsy hoe fa
This is to capture rats, to eliminate fleas from rats. When the rats smell the fish and onions, they go in there and soak up the treatment, and when they come out, they take the treatment home and pass it on to other rats through their hair.
mivoaka zany izy avy eo dia iny le fanafody iny enti makany anaty lavaka.
Naam, tusonge mbele hadi taifa la Liberia ambapo mwanaspoti wa hapo awali au miaka ya nyuma George Weah ambaye anafahamika sana barani Afrika ameweza kutangaza nia yake ya kuwania urais kwa mara ya pili. George Weah ambaye ameweza kuchezea vilabu kama vile Paris Saint-Germain ya huko Ufaransa sawa na kilabu cha AC Milan kutoka Italia pamoja na Chelsea kutoka Uingereza alitangaza nia yake wiki hii, lakini historia ya kuwania kiti cha urais haijaanza leo. Hii ni kutokana na kwamba mwaka 2005 aliweza kuwania kiti cha urais na kubwagwa na rais wa sasa, kisha mwaka 2011 kuwania kwa nafasi ya naibu wa rais na akabwagwa. Je, atafua dafu kwa mara nyingine?
I was joined to politics because of you. 170 years old. If Liberia is not developed, it's not because of George Weah. Simply because those that you elected before, they don't care about you. Now you have a son that believes in this country, that believes in you. My quest for leadership is to make you a leader tomorrow.
If you want your children's future to be secure, we must put the future of our children in the hands of a man that knows about team playing, a team player.
Naam, kwa taarifa hiyo mtazamaji, basi ndio tumefika kikomo kwa sehemu ya kwanza ya kipindi Afrika Mashariki Jumapili ya leo, na yapo mengi tu ambayo tumeweza kukuandalia katika sehemu ya pili, ikiwemo ni Maisha Afrika na Swala Kuu. Nitarudi katika muda mchache tu.